Kupostiwa wanataka zawadi. Kwa hiyo tunaulizwa kwamba kapoa zawadi,
Ima, mbona umetulia?
Hmm?
Haya, kwenye kuposti haupo.
Sinamsikiliza.
Subiri, kwenye kuposti haupo. Zawadi.
Zawadi mfanye
hata zawadi imekushinde,
Eh?
eh?
toa zawadi.
Tunaongea tu ambao tumeviona TikTok jamani, vina trendi.
Ah.
Eh.
Ah.
Eti haya.
Ila Ima ameshatuambia kuna tatizo kidogo la kiufundi, tutaliweka sawa.
Tunakumbusha tu leo ni siku ya Girlfriend Day, si ndio? Lakini ikifika Oktoba 3 ni Boyfriend Day. Sasa kama hujampost na wala kumpa zawadi, ikifika Oktoba 3 tusilaumiane.
Kwani kufanya hivyo?
Ima usikia?
Tusilaumiane.
So hivyo.
Naenda hata siku hiyo, naenda hata siku hiyo
Na walitumia
De.
kulikuwa na shida ya mtandao.
akili kuitanguliza girlfriend iwe ya kwanza alafu boyfriend ije mwisho.
Ifuate.
Yaani ni malipizi kidogo.
Sasa unajua kuna jambo moja Deo. Hata ufanyi. Ukuta ambaye atakumbuka na ya kufanyia jambo ni nadra sana.
Ah, ni huyo wako.
Ni huyo wa
Mimi nawaambia, unajua kwa nini?
Ni huyo
kwako huwa nadra.
Unajua kwa...
wako.
Ngoja basi sinamalizia.
Sasa alafu wakati unamalizia, sawa, mimi nakuachia umalizie.
Ngoja basi nimalizie.
Wakati unamalizia ukumbuke kila mtu ana hulka yake.
Sasa
Kweli kabisa.
Kila mtu ana nini?
Ana hulka yake.
Hulka yake.
Kweli.
Kwa hiyo huenda pia
Inawezekana kwako asikumbuke, lakini wengine
Alafu wewe
kwa hiyo
tukakumbuka.
umekutana na hao ambao umekutana nao. Hujakutana na hao wengine wa mitaani, hujakutana na dunia nzima.
Anayejali.
Hujakutana na mtu anajali labda.
Ndio maana unaambiwa samaki mmoja akioza sio wote. Huyo mmoja huyo mweke pembeni, au wengine wanafaa kwa matumizi. Kwa hiyo inawezekana huyo kwako asikumbuke, ila hao wengine
sawa.
Kuna wengine, jaribu endelea kutafuta tafuta
Sawa.
tafuta tafuta
Sawa.
before you enter kwenye marriage.
huku na huko na huku.
Sawa.
Before you are
Endelea kuzunguka zunguka, utakutana naye.
Endelea kuzunguka zunguka utafute fungu jema, sawa?
atapatikana tu
Sawa. Tuendeleeni. Simesha nisaidia kujibu, nilikuwa naongea mkadakia mkanandi mkamaliza shughuli.
Usiwapondee sana jamani, watakumbuka tu.
Hakuna.
Huyo ni wako sasa.
Ai.
Hayo ni matatizo yako binafsi.
Ndio maana nilizungumza kitu kimoja nikasema kwamba kuna baadhi ya siku waga hazitiliwi sana maanani. Yani wao kuzijali. Yani unajua leo ngoja nikwambie kitu kimoja, hawa kwanza wakae pembeni tu. Nikwambie kitu kimoja, unajua leo. Unajua hawa watu bana wanapenda sana kujaliwa.
sana.
Sawa eh? Wanapenda sana kujaliwa.
Na usipowajali wataonekana kama vile hawapendwi.
Ila yes, wanapenda sana kujaliwa na wana tabia kujisahau wakiwa wanajaliwa sana.
Hamna mtu ambaye
Kweli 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 kweli.
Na wana tabia kusema kwamba huyu hana pa kwenda kwa sababu ni wa kwangu tu.
Kweli kweli.
Na kuna vitu ambavyo yeye anapenda afanyiwe lakini yeye hapendi, hajali kufanya hivyo. Unajua wanaume pia tunapendaga tuulizwe kwamba are you okay? Unajua tunapendaga sana kuulizwa kama uko sawa.
Ah.
Na ndio maana kuna wanaume wengi ambao wanapitia changamoto ya afya ya akili kwa baadhi ya vitu. Kuna changamoto ambayo anakutana naye anashindwa nani wa kuitambua. Unajua sisi ni vigumu sana kuanza kumwambia mtu ya kwamba unajua leo na shida fulani, napitia changamoto fulani.
Kweli kweli kweli.
Ni nadra sana amwambie rafiki yake ama amwambie mke wake ama mama yake mzazi, ni nadra sana, akihofia pia wale watu kuumia muda mwingine. Lakini wale watu wanapofuata kufahamu ya kwamba nini kinachoendelea kwa yule mtu, inakuwa wepesi sana kufunguka ukweli wote ya kwamba ni kweli sipo sawa, kuna ABCD.
Na ni kweli.
Na ni nadra sana mwanamke aulize. That's why kuna muda unaweza labda mna chat hii hapa hivi, wanaweza pia akatuthibitishia. Ukiwa una chat na boyfriend wako, kuna namna maybe anaweza akakujibu afu short short. Mara nyingi wadada wengi wana kawaida ya kupuuzia na kusema kwamba akiwa sawa atanitafuta, bila kufuatilia kwamba kwa nini huyu mtu leo ananijibu kwa namna hii. Tofauti na sisi, unaweza ukatumia tu text mbili hazieleweki eleweki, alafu ukamuuliza vipi, uko sawa sawa, maana vile sikuelewi leo chatting yako.
Kweli.
Lakini tofauti na wao. Kwa hiyo nadhani kuna hali ya namna hiyo muda mwingine ya sisi pia wanaume tunapenda kujaliwa kwa namna moja ama nyingine, kuulizwa muda mwingine kama uko sawa.
Kujaliwa.
Sio wepesi sana kufunguka haraka haraka kwamba nimevurugwa, sipo sawa na nini. Ni nadra sana itokee hali ya namna hiyo. Kwa hiyo Kuna siku pia zinaatiliwa maanani na akina sisi kwa kuwajali akina nyie, tofauti na nyie mnapojali muda mwingine wa kina sisi. Kwa hiyo msishangae muda mwingine kuna siku na sisi tukazipotezea kwa namna moja ama nyingine. Sio kwamba tunapotezea kwa sababu sijui nini, no.
Kweli kweli.
Kuna muda pia nyie pia mrejeshe ile kama ninavyokujali basi rudisha kwa 5% hata usiende 80 huko. At least kidogo. Ndio maana wengine wanachoga afu wanasema umekosa nini kwangu, kumbe kuna vitu vingi alikosa kutoka kwako.
Sawa, asante kwa ushauri, lakini
Sio ushauri nimesema.
Na kwenye kusema huko pia nakwambia sio vyote.
si ni ushauri wa wajali.
Okay.
Kwenye kusema kweli wapo ambao wanaweza kaona labda anawasiliana kwa mfano na
Yeah.
Yeah.
boyfriend wake, anaona labda huyu mtu automatic amebadilika kwenye
Yeah.
Mbona message sio za kawaida?
kumtuma. Mbona kwamba vipi? Poa. Au anaweza kutumia ile P.
Kuna
Asilimia kubwa kweli wapo ambao hawajali. Yaani hataki kujua kwamba mbona chat zimebadilika, mawasiliano, hataki kujua mistake.
hawajali, they don't care.
Mwingine anasema huyu kaanza kisirani, anasema ah, poa, okay.
Anaweza naye akakujibu hivyo hivyo. Naye akakujibu hivyo hivyo.
Kama hasira zako zikiisha utanitafuta.
Utanitafuta.
Lakini kuna yule mtu ambaye anapenda sana kutatua changamoto na sio kuisogeza changamoto pembeni kwamba asubiri na ndio.
Ni kweli.
Anataka kujua kwamba imekuwaje, mbona umebadilika ghafla. Wapo kweli asilimia kubwa wa hivyo na wapo ambao
Yes.
Wanajali.
wanajali. Kwa zote zote.
Kwa hiyo wapo nusu nusu bwana.
Hapo nusu nusu.
Yeah.
Unaweza kuwa umekutana na mtu ambaye wa kwanza ukakutana naye hajali, lakini baadaye ukaja kukutana na mtu ambaye anajali.
Hajali.
Au unaweza kukutana na mtu anajali, baadaye ukakutana na mtu ambaye hajali.
Anajali. Ajali.
Kila mtu ana tabia zake na wanatofautiana.
Yeah.
Lakini kwa vile wewe umekutana na mtu fulani usiseme ni no, mimi sikuongelei wewe.
Sijasema kwamba nimekutana naye.
Kwa
Yaani umesema umekutana naye, sikuongelei wewe.
sasa si tunaendelea statement yangu ninayoongea.
Ngoja nirekebishe kitu kimoja.
Basi tuachane na hii mada Ima.
Tulia. Yaani leo ipo hivi, ukweli ni kwamba yaani yeye akisema nusu kwa nusu, sitaki kuamini ya kwamba ni nusu kwa nusu.
Simama hapo hapo. Yeah.
Kwa nini Ima?
Kwa nini?
Wasiojali ni wengi zaidi.
Ulikutana na wao sio jali?
Umekutana nao wasiojali?
Ngoja basi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sinaongea, wanasema kwamba no research, no right to speak.
Sawa, tuambie research yako.
Sawa eh? Kwa nini wanaume wengi wanapitia changamoto ya afya ya akili? Hujawahi kujiuliza kwa nini?
Kuna mambo mengi mengi
Kuna mambo mengi ikichangiwa na hiyo pia kwa kiasi kikubwa. Na kuna kitu kimoja, huenda kati yenu hapa hivi, huenda kuna mmoja pia anapitiaga hiyo muda mwingine.
ya kufanyaje?
Ya kufanyaje?
Mtu akikuteksti mtu wako alafu anakuteksti vibaya, kuna namna either umkalie kimya au unayojibu hivyo hivyo kwa jeuri jinsi anavyokujibu yeye.
Mimi nitoe kwenye hilo kundi.
Mimi sio miongoni mwa.
Najua hamwezi,
Yaani makubali ukatae, mimi sio miongoni mwa.
sikiliza, hamwezi mkakubali. Yaani huo ndio ukweli.
Sasa sio, usiseme mmoja kati ya hapa.
Mimi nakataa kwa sababu ya vigezo vyangu mimi.
Jana ngoja kuna
Mimi siwezi. Hayo mambo tuliokuwa tunaongea achana nayo kabisa. Hayo ilikuwa ni jokes kwenye kula.
Umesikia Ima?
Achana nayo.
ngoja kwanza.
Mimi hapa Ima.
Ngoja tunarudi.
Umepiga hapo hapo.
Alipata kusikia.